Na taarifa zizo hizo na ni kwamba wanafunzi wakiendelea kurejea shuleni kwa muhula wa kwanza wa mwaka huu, hali ya suitafahamu imezuka katika shule ya upili ya Chemilil, eneo bunge la Muhoroni, kaunti ya Kisumu, kufuatia madai ya wazazi dhidi ya kampuni ya sukari ya Chemilil kuhusu usimamizi usioridhisha wa shule hiyo. Hali ambayo imesababisha walimu kupunguzwa ama kupunguziwa mishahara na baadhi ya wafanyikazi kupigwa kalamu. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti na taarifa hii.
Wakizungumza baada ya mkutano wa dharura shuleni Chemilil, wazazi wamesema wameafikia uamuzi wa kuchukua hatua za kisheria wakilenga kuiondoa kampuni hiyo katika jukumu la kusimamia shule hiyo. Mwenyekiti wa muungano wa wazazi wa shule ya upili ya Chemilil, Frederick Mark Otieno, amesema kuwa wazazi wamekuwa wakitengwa katika maamuzi muhimu yanayohusu uendeshaji wa shule hiyo, jambo ambalo kwa mujibu wake limeathiri ustawi wa masomo ya wanafunzi.
In November 2025, when we were doing Kenya Certificate of Secondary Education, there are a couple of days they refused to buy school for the children here, and the PA had to use PA money to buy food for the children who are here. So basically, they have no goodwill for the school. So we shall continue pushing what we are pushing. We don't want people playing with the lives of our children. And you remember the children went from 1, from 3, this is the last class they have.
Wazazi hao pia wameeleza kutofurahishwa kwao na namna shule imekuwa ikiendeshwa bila ushirikishwaji wa wadau wakuu, ikiwamo kupunguza mishahara ya walimu na kuwapiga kalamu baadhi ya wafanyakazi, hali wanayosema imeathiri mazingira ya masomo kwa wanafunzi.
Even in a private school, you cannot just do as you wish. There must be stakeholder engagement. So if they keep hiring third-rate consultants to come and misadvise them the way they are, then what we are saying is that we are not going to let our kids stay home.
Have not seen the involvement of the board of managers, and our understanding is that we've had a very old board that has been there for a long time, but it has not shown its presence or interest in this process of ensuring that we remain with quality education. This is a national school. We are always in the map, but we cannot see their presentation. That is why the PA is stepping up to do even things that the board should be doing.
Meneja mkuu wa kampuni ya Chemilil, Jacob Jager, amesema mwalimu mmoja pekee aliyefutwa kazi na uamuzi wa kumfuta kazi lilikuwa ni pendekezo la uongozi wa bodi simamizi. Kadhalika, amesema suala la kupunguzwa kwa mishahara ya walimu lililenga kupunguza gharama kwa kampuni ya sukari ambayo imekuwa ikikumbwa na mzigo wa malipo ya walimu ambayo yamegharimu kiasi kikubwa cha pesa. Bodi ya usimamizi wa shule hiyo imelaumiwa kwa kushindwa kuchukua hatua licha ya kupokea malalamishi ya mara kwa mara kutoka kwa wazazi kuhusu hali tete shuleni humo. Wazazi wamesisitiza kuwa nia yao ni kulinda maslahi ya wanafunzi na kuhakikisha shule inaendeshwa kwa uwazi na uwajibikaji. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.